Zaeni matunda mema, zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Twende, zaeni matunda mema, zaeni matunda mema, zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Bwana, Bwana akiyapokea yatabarikiwa vema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Bwana, Bwana akiyapokea yatabarikiwa vema. Zaeni matunda mema, zaeni ya heri. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupa sisi uwezo wa kuzaa matunda. Tunaomba utupe neema ya kuzaa matunda mema, e Bwana. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni Roho wa agano unayetuwezesha sisi kuhudumu katika agano jipya. Wewe ni Roho wa agano unaotuwezesha sisi kuhudumu katika agano jipya, e Bwana. Nimesimama kwenye madhabahu yako sio kwa sababu ya uwezo wangu mwenyewe. Competence haitoki kwangu, e Bwana. Sufficiency ya kuhubiri haitoki kwangu, lakini Roho Mtakatifu nakutegemea wewe. Oh, my competence comes from the Holy Spirit. Ninajisubject sasa chini ya uwezo wako. Ninaomba utukufu wako na uwezo wako, e Bwana, ukapate kuwa juu yangu. Nitumie sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi unaweza ukakaa taratibu mbele za uwepo wa Bwana tunapoendelea na ibada yetu ya neno la Mungu. Kabla sijakuletea ujumbe, ni kusisitize tu kwamba siku ya kesho tunaanza semina yetu ya siku 5 na mfungo wetu wa siku 7. Na kichwa cha somo letu la siku ya kesho ni kinaendelea kile kile, ni part 2 ya semina iliyopita, ambacho kichwa kinasema mfahamu Roho Mtakatifu na kuwa na ushirika naye. Sasa kwa wale ambao hawajaweza kutufuatilia kwenye somo lililopita, unaweza ukaingia kwenye YouTube ukaandika Peter Undole, utapata zile mfululizo wote wa siku 5 semina iliyopita. Kumbuka kwamba semina inayoanza kesho ni part 2 ya semina iliyopita, ni mwendelezo. Roho Mtakatifu ametupa kitu cha nyongeza tena. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Na mualike rafiki yako, ndugu yako, ili siku ya kesho basi tuweze kwenda vizuri. Ujumbe ambao Mungu amenipa kwa siku ya leo umebebwa na kichwa kinachosema uhusiano wenye kuzaa matunda. A relationship that bears fruits. Uhusiano wenye kuzaa matunda. Na maandiko tunayoyasimamia yanatoka kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 na mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mungu akikupa neema ukiwa nyumbani unaweza ukasoma sura hiyo nzima ya 15. Biblia inasema namna hii: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi Ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Msaada wetu u katika jina la Bwana. Nasema msaada wetu u katika jina la Bwana. Ndugu zangu, mwanadamu aliumbwa na Mungu ili kuwa na uhusiano na Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu ili aweze kuwa na mahusiano naye. We have been created so that we may have relationship and fellowship with our God. Mahusiano yatupe ushirika mzuri na Mungu. Sasa uhusiano wetu na Mungu ni uhusiano unaotarajiwa kuwa uwe uhusiano wenye kuzaa matunda. Si uhusiano ambao utakuwa tasa. Alitengeneza huo uhusiano, tuwe na uhusiano, tushirikiane naye ili uwe ushirika au uwe uhusiano uzae matunda. Na ndio maana anasema kwenye John 15:16, John 15:16 anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Kwa maneno mengine, Mungu alituchagua, alichagua kutuumba akiwa na lengo la kutuweka alipokusudia, ili twende tukazae matunda. Kama Mungu amekuweka hapa Potters, hajakuweka ushangae shangae tu, amekuweka ili uzae matunda. Kama Mungu amekuweka kwenye familia uliopo, usisikie kujuta, usisikie vibaya. Tazama mpango wa Mungu kwamba Mungu amekuweka kwenye hiyo familia kusudi uzae matunda. Kama Mungu amekuweka kwenye huo ukoo, kama Mungu amekuweka kwenye hilo kabila, usisikie kujuta, wala usione haya, wala usisikie vibaya. Jivunie kwamba aliyekuweka kwenye huo ukoo amekuweka akiwa na makusudi kwamba uzae matunda yatakayoleta manufaa kwa watu wa huo ukoo, uzae matunda yatakayoleta manufaa kwa watu wa hilo kabila, uzae matunda yatakayoweza kuwafaa kwa watu wa hilo taifa. Ndio maana hukuzaliwa wewe kuwa Mkenya, hukuzaliwa wewe kuwa Mganda, ulizaliwa wewe kuwa Mtanzania. Mungu akakuchagua akakuweka Tanzania. Amekufanya hivyo ili uzae matunda. Haijalishi uko serikalini, haujalishi uko kwenye sekta binafsi. Acha kuangalia ubinafsi wako, angalia kwa nini Mungu amekuweka mahali hapo. Inawezekana wewe ni waziri, Mungu anataka uzae matunda kwa ajili ya taifa ili kwa utukufu wake. Inawezekana wewe ni diwani, Mungu anataka uzae matunda kwa utukufu wake. Inawezekana wewe ni rais, Mungu anataka uzae God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tazama mahali popote ulipo, usichukulie poa. Kabla hatujalala na baba zetu, kabla hatujalala na baba zetu, muda Mungu aliyokupa, amekupa uzae matunda. Sasa uhusiano huu Yesu anaeleza mazingira yake. Anasema baba yangu yeye ndiyo mkulima. Anamtaja baba kama mkulima. Maana yake huyu mkulima ana interest. Interest yake ni matunda katika mzabibu, ni matunda. Yeye ni mkulima, lakini anajisema yeye Yesu kama mzabibu. Yeye kama mzabibu wa kweli anasema mimi ndimi mzabibu. I am the vine. Mimi ndimi mzabibu. Lakini anakuja anasema ninyi ni matawi katika mzabibu. Anaweka huo uhusiano. Maana yake anaonyesha uhusiano wa yeye na baba yake. Alafu anaonyesha uhusiano wa sisi na yeye. Hakuna chochote yeye kama mzabibu anachoweza kukifanya isipokuwa mkulima amefanya nini? Ameshughulika na huo mzabibu. Maana yake uhusiano wa yeye na baba yake huwezi ukamtenganisha. Anamtambua baba yake kama ndiyo muangalizi wake, kama ndiyo mtu wake wa karibu. Anasema baba yangu ndiye mkulima na mimi ni mzabibu. Maana yake huwezi ukanitenganisha mimi na baba yangu. Mimi mzabibu sipo kama mkulima hayupo. Kwa hiyo kuwepo kwangu ni kwa sababu baba yangu yupo. Glory be to God. Alafu anasema ninyi ni matawi. Maana yake hakuna tawi kama hakuna mzabibu. Anaonyesha ushirikiano kati ya sisi na yeye. Hakuna tawi kama hakuna mzabibu. Sasa kinachozaa katika mzabibu ni tawi. Kwa hiyo mkulima ambaye ni Mungu anatarajia matunda ya mzabibu kutoka kwenye tawi. Anatarajia matunda ya mzabibu kutoka kwenye tawi. Sasa mambo ya muhimu yanayoweza kufanya tawi lizae. Mambo muhimu yanayoweza kufanya tawi lizae. Jambo la kwanza, lazima tawi lishikamane na mzabibu. Lazima tawi lishikamane na mzabibu. Mstari ule wa 13 anasema amri yangu, amri yangu, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Tuzingatie uhusiano wetu na mzabibu. Anatupa amri ya kupendana. Mzabibu unatoa maelekezo, takuonyesha huko mbele tunakokwenda. Uwezo wa tawi kuzaa unategemea mzabibu, kwa sababu kila tunda lazima liwe na mbegu na tunda linalotarajiwa kuzaliwa. Niseme hivi, uwezo wa tawi kuzaa unategemea mzabibu, kwa sababu kila tunda lazima liwe na mbegu na tunda linalotarajiwa linakuwa limebeba nini? Limebeba mbegu ndani yake. Sasa mbegu ya tunda iko kwenye mzabibu. Unajua tunda linabeba mbegu, lakini ile mbegu inatoka, yani sijui niseme hivi, mbegu inabeba tunda na tunda inabeba mbegu, kwa sababu mbegu ndio inaanza inakwenda inatoa tunda, alafu ndani ya tunda kunakuwa na mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hamna namna unavyoweza kuzaa mpaka upate mbegu, na mbegu ipo kwenye mzabibu, kwa sababu mchungwa ule unapandwa namna hii.
Ile mbegu iliyo kwenye mchungwa ndiyo inayokwenda inakwenda kutoa chungwa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kama wewe ni tawi alafu hauko kwenye mzabibu, maana yake hauna mbegu ya kutoa matunda, hauna mbegu, kwa hiyo hutazaa. Ndio maana nasema kaeni ndani yangu. Kwa nini tukae ndani yake? Ili tupate mbegu ya kuzaa matunda, kwa sababu mbegu iko kwenye mzabibu. Nje ya mzabibu huwezi kupata mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko sawa sawa? Mzabibu ndio unabeba mbegu. Tawi halibebi mbegu. Tawi halibebi mbegu. Labda twende polepole nikuonyeshe mambo hapa kidogo. Utaniwia radhi na mafua kidogo. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Yohana sura ile ya 8. Nataka nikuonyeshe kidogo swala la mbegu hapa kidogo. Yohana sura ile ya 8 na mstari ule wa 33. Mstari ule wa 33. Anasema hivi: wakamjibu, labda nianzie wa 31 ili upate picha kamili. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahim. Anaposema uzao, Biblia ya Kiingereza anasema mbegu, kwamba sisi ni mbegu yake Ibrahim. Tuko sawa sawa? Wanasema sisi ni mbegu yake Ibrahim, sisi ni uzao wa Ibrahim, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Tunaenda sawa sawa? Tuko pamoja? Naomba unifuatilie kwa makini. Haya mambo ni ya muhimu sana. Njoo mstari wa 37 hapo hapo sura ya 8. Yesu anawaambia, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahim, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Maana yake anachosema Yesu, kwa nini mnatafuta kuniua? Kwa sababu mbegu yangu haimo ndani yenu. Kwa sababu Yesu ni neno na neno ni mbegu. Ndio maana Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza, anasema mmezaliwa sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika, nayo ni neno la Mungu. Yesu anasema neno langu halimo ndani yenu, kwa hiyo mmekosa mbegu ya kuzaa matunda, ndio maana mnataka kuniua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Nataka nikuonyeshe kwamba mbegu siku zote inabebwa na baba. Mama hana mbegu. Mbegu inabebwa na mwanaume, mwanamke hana mbegu, hana. Kwa hiyo utanielewa vizuri hapa. Kwa hiyo anachosema mstari wa angalia ule wa sura hiyo ya, tuangalie, tutarudi tena hapo, weka kidole hapo. Tuangalie Warumi sura ya 9 mstari wa 7. Warumi sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 8. Angalia kwa makini. Warumi sura ya 9 mstari wa 7 mpaka wa 8. Anasema wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahim. Wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahim, bali katika Isaka wazao, katika Isaka mbegu, wazao wako wataitwa. Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini. Ukiangalia Mwanzo sura ya 15 mstari wa 3, Ibrahimu anamwambia, mbona Mungu hujanipa uzao? Mbona hujanipa mbegu? Biblia ya Kiingereza inasema mbona hujanipa mbegu?
Mimi sasa nitamrithisha nani? Karibu naondoka, mali yangu, mbona hujanipa mbegu? Mbona hujanipa uzao ili niweze kuzaa matunda? Ibrahimu anataka uzao, anataka mbegu. Anayetoa mbegu yenye kuleta matunda ni Mungu mwenyewe. Ndiyo maana alipokwenda kuzaa na mjakazi, Ishmael hakuhesabiwa kwamba ni mbegu ya Ibrahimu. Anamwambia wewe uzao wako katika Isaka ndio utaitwa. Maana yake mbegu ninayoitoa mimi Mungu itakuwa katika Isaka, hiyo ndio mbegu itakayozaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio mbegu ambayo itamleta Masihi, itamleta mkombozi. Kwa hiyo Yesu anatoka kwenye mbegu ile ya Isaka. Ndio maana anawaambia kwamba ninyi mnasema ninyi ni uzao wa Ibrahimu, hamna neno langu, maana yake hamna mbegu yangu, kwa sababu mimi ndio uzao, mimi ndio mbegu ya Ibrahimu. Kwa sababu anamwambia katika uzao wako wataitwa. Na anasema hapa sio Waisraeli wote ni mbegu ya Ibrahim, hapana. Lakini wale ambao wanatokana na uzao wa ahadi ambao ni Isaka, anamwambia katika Isaka uzao wako utaitwa. Tuko pamoja? Sasa nikikurudisha kwenye Yohana sura hiyo ya 8. Nikikurudisha kwenye Yohana sura ile ya 8, uone haya mazungumzo, mstari ule wa 39 mpaka wa 41 pale. Uone yale mazungumzo ya Yesu na hawa watu. 39 anasema, wakajibu wakamwambia, baba yetu ndiyo Ibrahim. Yesu akawaambia, kama mngekuwa watoto wa Ibrahim, mngezitenda kazi za Ibrahim. Maana yake kama mngekuwa uzao, mngekuwa mbegu ya Ibrahim, mngezaa matunda ya Ibrahim. Ibrahim hakufanya hayo mnayoyafanya ninyi. Maana yake ninyi sio uzao, sio mbegu ya Ibrahim. Na kwa nini sio mbegu ya Ibrahim? Kwa sababu neno langu, Yesu anasema, hamnalo ndani yenu. Angalia mfano unaofuata. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Ibrahim hakufanya hivyo mnavyofanya ninyi. Ninyi mnazitenda kazi za baba yenu. I like it. Ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Zinaa. Sisi tunaye baba mmoja, yaani Mungu. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana mimi nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kusikia neno langu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndiyo mnazopenda kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Maana yake mbegu mlionayo sio ya Ibrahim, sio ya Ibrahim, kwa sababu Ibrahim hakufanya hayo mnayoyafanya ninyi. Ibrahim hakubeba chuki, hakubeba uuaji. Nyinyi mna mbegu nyingine, na mbegu mlionayo ni ya baba yenu Ibilisi, kwa sababu yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Yeye hakuna neno jema lililokaa ndani yake. Asemapo uongo, anasema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Hana mbegu iliyo njema. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, mmebeba mbegu ya baba yenu Ibilisi. Kama mngebeba mbegu ya Ibrahim, mngebeba mbegu ya Mungu, msingetaka kuniua, msingeyafanya haya. Jiulize wewe mwenyewe, uko kanisani lakini umebeba mbegu ya nani? Kwa nini unabeba chuki ndani ya moyo wako? Kwa nini unabeba kutokusamehe ndani ya moyo wako? Kwa nini unabeba uchawi kwenye maisha yako? Kwa nini unabeba ukahaba ndani yako? Kwa nini unabeba zinaa ndani yako? Kwa nini unabeba hasira ndani yako? Oh, tazama mbegu ulio nayo, mbegu ulio nayo. Yesu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu mbegu ya baba yenu ndio inayozaa matunda. Nimekwambia mama habebi mbegu, mbegu ni ya baba. Anawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana yake mna mbegu ya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe.
Uhusiano wenye kuzaa matunda. Uhusiano wenye kuzaa matunda. Mstari ule wa 4 kwenye Yohana yetu sura ya 15 anasema tawi haliwezi kuzaa nje ya mzabibu. Ili tawi lizae lazima likae ndani ya mzabibu ili liweze kupata mbegu ya mzabibu na likazae matunda. Wewe ni tawi, Yesu ni mzabibu na Baba ndiye mkulima. Kwa jinsi hiyo ambavyo tawi haliwezi kuzaa nje ya mzabibu, ndivyo ambavyo sisi hatuwezi kuzaa matunda nje ya Yesu Kristo. Kwa hiyo anatoa shime Yesu, kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu, kwa sababu yeye ni mzabibu, ndani yake kuna mbegu. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 23 kwamba sisi hatukuokolewa hatukuzaliwa mara ya pili kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, neno la Mungu aliye hai. Ndiyo tumezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo kama ndani yetu kuna mbegu isiyoharibika, lazima tuzae matunda yasiyo na uharibifu. Glory be to God. Tunapokaa ndani yake, Biblia inasema mbegu yenye uzima inaleta matunda yenye uzima, matunda yasiyo na kuharibika. Huwezi ukapata mbegu isiyoharibika isipokuwa uko ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anasema kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu, ili mpate mbegu yangu, ili mpate mbegu isiyoharibika. Nje yangu mtapata mbegu iliyoharibika. Hauwezi kupata mbegu isiyoharibika isipokuwa uko ndani ya Yesu. Mchungaji wako hana mbegu isiyoharibika, mtume wako hana mbegu isiyoharibika, mzee wako wa kanisa hana mbegu isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika inapatikana kwenye mzabibu, na mzabibu sio mchungaji wako, mzabibu sio dini yako, mzabibu sio dhehebu lako. Oh, Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli, yeye tawi linalokaa ndani yangu, linazaa sana, linazaa sana. Inawezekana wewe umekaa ndani ya dhehebu, ndio maana huzai. Inawezekana umekaa ndani ya mchungaji wako, ndio maana huzai. Inawezekana umekaa ndani ya nabii wako, ndio maana huzai. Nataka nikupe shauri siku ya leo, toka huko, ingia ndani ya Yesu Kristo, maana anasema mimi ndio mzabibu wa kweli. Oh, ukikaa ndani yake utazaa matunda, watoto wako watayafurahia. Utazaa matunda, mumeo atayafurahia. Utazaa matunda, mkeo atayafurahia. Lakini kwa nini unazaa matunda yenye kuharibu ndoa? Kwa nini unazaa matunda yenye kuharibu kanisa? Kwa nini unazaa matunda yenye kuharibu familia? Oh, ni kwa sababu hauko kwenye mzabibu. Hauko kwenye mzabibu. Ukikaa kwenye mzabibu, automatically unazaa matunda yasiyo na uharibifu. Matunda yasiyo na uharibifu. Mbegu ulionayo wewe ni ipi? Kama kuna mbegu isiyoharibika, maana yake iko mbegu inayoharibika au inaleta uharibifu. Ndio maana yake. Anasema sisi tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu. Kama iko mbegu isiyoharibika, maana yake iko mbegu yenye kuleta uharibifu. Mbegu yoyote ya uharibifu ikiwapo katika ndoa, hiyo ndoa lazima iumbe. Mbegu yoyote ya uharibifu ikiwepo ndani ya kanisa, lazima kutatokea migawanyiko. Mbegu yoyote ya uharibifu ikiwepo kwenye taasisi au kwenye taifa, hilo taifa lazima likatike. Mbegu, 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 mbegu. Wewe una mbegu gani? Ndio maana Mungu hakutaka tu kwamba yani mbegu sio kwamba unaweza kuipata mahali popote. Ndani ya mzabibu. Ndio maana Yesu anasema mimi ndimi mzabibu. Mstari ule wa 4 anasema sehemu ya mwisho ile, anasema tusipokaa ndani yake tusitegemee matunda katika ndoa zetu, tusitegemee matunda katika utumishi wetu, tusitegemee matunda kwenye huduma yetu, kwa sababu kutoka kwa matunda kunategemeana na sisi tunavyokaa kwenye ule mzabibu. Anasema anayekaa anazaa sana kwenye mzabibu. Ukiona hakuna matunda ya kutosha kiasi Kwamba watoto wakala na kufurahia kwenye ndoa, ujue kuna tatizo, kuna tatizo. Ukiona hakuna matunda ya kutosha, waumini wako wakala wakayafurahia, ujue iko shida, iko shida. Ni matunda gani mchungaji unazaa? Ni matunda gani unazaa kwenye hiyo madhabahu kiasi kwamba watu hawaelewani, watu unawalisha matunda gani? Oh, mchungaji, jiangalie sawa sawa. Kama umekaa kwenye mzabibu, jiangalie kama uko kwenye mzabibu kweli. Maana kama uko kwenye mzabibu, oh, watoto wako watayafurahia matunda yanayotoka kwenye hayo madhabahu, kwa sababu tawi litaachilia matunda yaliyo mema. Glory be to God. Oh Yesu, nipe neema ya kukaa kwenye mzabibu ili niweze kuzaa matunda na watu wako waweze kuyafurahia katika Tanzania, watu wako waweze kuyafurahia hapa Potters, waweze kuyafurahia. Sihitaji kuzaa matunda ambayo yataleta uharibifu. Sio wito nilioitiwa, sio mission niliyopewa na Mungu aliye hai. Ameniweka kwenye ndoa nitoe matunda mema, mke wangu ayale ayafurahie, watoto wangu ayale wayafurahie. Nimewekwa hapa Potters nitoe matunda mema, wanaokuja wamekwazwa, wanaokuja wamepondeka, mioyo imeumia, wapate matunda ili waweze kuendelea mbele. Oh, nimewekwa kwenye taifa la Tanzania kwa ajili ya kuachilia matunda ili nchi yetu ipate kupona. Glory be to God. Mstari wa 5 anasema akaaye ndani ya Yesu huyo huzaa sana. Huyo huzaa sana. Tunakaaje ndani yake? Tunakaaje ndani yake? Tunakaaje ndani yake? Sura ile ya 15 mstari ule wa 10 anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi ninavyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hebu angalia hiyo connection. Anasema mkishika neno langu mtakaa ndani yangu, kama yeye anavyozishika amri za baba yake na kukaa kwenye pendo la baba yake. Kumbuka, baba ni mkulima, yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Kuna hayo mahusiano. Yeye ana mahusiano na baba, sisi tuna mahusiano na yeye. Kuna kuwa na huo mtiririko. Matunda lazima yazaliwe, matunda lazima yazaliwe. Angalia kwenye kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22. Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 22 anasema mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kuitii kweli, hata kufikiria upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele, lidumulo hata milele. Jitahidini kupendana kwa moyo, kwa sababu mbegu mlionayo sio mbegu yenye kuleta uharibifu. Wewe huu uharibifu unaopeleka kwenye ndoa umeutoa wapi? Uharibifu unaoleta kanisani umeutoa wapi? Hiyo mbegu ni ya nani? Maana Mungu hana mbegu kama hiyo. Anasema pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Neno lolote ni pamoja na kuzaa matunda. Hatutaweza pasipo yeye, hatuwezi. Kama ambavyo nimekwambia, huwezi kupata mtoto bila mume, kwa sababu mume ndio amebeba mbegu. Kwa hiyo huwezi kupata tunda bila mzabibu, kwa sababu mzabibu ndio umebeba mbegu. Hauko kwa Yesu. Mimi nakwambia utamfanyia mkeo mambo ambayo yanaumiza na utaona ni sawa. Unampa matunda machungu, matunda yenye sumu ambayo baba yake, mbegu yake imetoka kwa Ibilisi. Matunda yanayotoka kwa Mungu, mbegu yake ni mbegu isiyo na uharibifu. Ni mbegu inayojenga, ni mbegu inayoleta uzima, ni mbegu inayoleta usalama, ni mbegu inayoleta ulinzi, ni mbegu inayoleta ubora. Check mbegu ulionayo umetoa wapi? Yuda alikataa kukaa ndani ya Yesu na kumwamini Yesu. Anatembea kila siku na Yesu, kwenye mikutano ya Yesu anakwenda, amekuwa mpaka mtunza fedha, lakini alikuwa hamuamini Yesu, alikuwa hajajiconnect na Yesu. Inawezekana uko hapa, inawezekana uko kwenye kanisa lako, uko uliko, wewe ni mzee wa kanisa, lakini hujamwamini Yesu Kristo. Wewe ni mchungaji kama mimi, lakini bado hujamwamini Yesu Kristo. Unasema habari za Yesu lakini hujamuamini Yesu, hujajiconnect kwa Yesu. Unajua habari za Yesu, habari za Ukristo, lakini wewe mwenyewe in person hujajiconnect. Huwezi kuzaa matunda. Huwezi kuzaa matunda. Huwezi kuzaa matunda. Yuda matokeo yake alikosa mbegu isiyoharibika, akapewa na adui mbegu inayozalisha uharibifu, na tukaona uharibifu alioufanya. Inawezekana uko hapa na ujijui, ila umebeba mbegu inayozalisha uharibifu katikati ya majirani, katika ofisi, katikati ya ndugu. Umebeba hiyo mbegu inayoleta uharibifu. Hebu nikuonyeshe hapa. Hebu angalia kwenye Mithali sura ya 6. Mithali sura ya 6. Hapa ni neno tu kwa kwenda mbele. Hamna porojo hapa, hamna bla bla. Roho Mtakatifu yuko kazini. Mithali sura ya 6 mstari wa 14, mstari wa 14 na ule wa 19. Anasema namna hii, mstari wa 14: maana upotofu, mna upotofu moyoni mwake, hutunga uovu daima, hupanda mbegu za magomvi. Hupanda mbegu za magomvi. Ugomvi ni mbegu, ni tunda ambalo linapandwa, yani ni mbegu inayopandwa, matokeo yake unazaliwa uharibifu. Mbegu mbovu ya ubovu, ya magomvi. Angalia mstari ule wa 19. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu, kati ya ndugu. Hili neno ukianzia mstari wa 16 anasema kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Amevieleza pale, amevieleza. Mojawapo anasema shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Kuna watu ni mahodari, wanashindwa kwenda kupanda mbegu za upendo kwa sababu hawajajiconnect na Yesu, hawana hiyo mbegu, hawajajiconnect na mzabibu. Wanashindwa kupanda mbegu ya msamaha, ya kurudisha, hawana. Kwa hiyo kila wakiingia kwenye kundi wanakwenda kupanda mbegu ya fitina, wanakwenda kupanda mbegu ya uongo, wanakwenda kupanda mbegu ya uchonganishi. Unafaidika nini unapokwenda kuchonganisha watu? Unafaidika nini unapokwenda kuchonganisha ndugu na kupanda fitina? Acha, mtu wa Mungu. Kama ni kazini, acha. Kama ni kanisani, acha. Kama ni kwenye familia, acha. Ni moja kati ya mambo ambayo Mungu yanamchukiza, acha. Unawezaje kuzaa mbegu njema? Jiconnect kwa Yesu Kristo. Anasema mkikaa ndani yangu mnaweza kuzaa aina ya matunda ambayo Mungu anayataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mstari wa 6 anasema usipokaa ndani yake utatupwa nje. Utatupwa nje. Jambo la pili, ili tawi liweze kuzaa, jambo la pili, lazima hilo tawi lisafishwe, lifanyiwe pruning. Wakulima wanajua, wakilima nyanya nini huwa wanakwenda wana prune namna hii ili ziendelee kuzaa, wanasafisha. Anasema mstari wa pili, ile Yohana 15 mstari wa pili, anasema kazi ya mkulima ni kuondoa tawi lisilozaa. Manake halina faida, linanyonya mbolea bure, linatia hasara, linatia hasara. Na ndio maana sehemu nyingine anasema kwenye Wakorinto, tusipokee neema ya Mungu bure. Kama tumepokea neema ya Mungu, tuzae matunda nyumbani mwa Bwana, tuzae matunda. Anasema lile tawi lizaalo analisafisha ili lipate kuzaa sana. Sio kuzaa tu, kuzaa sana. Maana yake kuzaa kwako wewe kama mtu wa Mungu kunategemea usafi ulio nao. Maana anasema Baba analisafisha, anasafisha ile tawi ili lizae sana. Maana yake kama tawi halina usafi haliwezi kuzaa, haliwezi kuzaa.
Tazama maisha yako. Huwezi ukawa Mkristo mwenye matendo machafu alafu ukamzalia Mungu matunda, haiwezekani. Tazama maneno unayoongea, lugha unayoongea yanatoka hovyo tu, maneno machafu. Tazama mawazo ulionayo, yote ni mawazo hovyo. Tazama matendo yako hovyo, ni kwa sababu umekataa kusafishwa. Ukikaa kwenye mzabibu, Baba hawezi kukuacha, lazima akusafishe. Ataondoa kiburi ulicho nacho, ataondoa roho ya usengenyaji ulionayo, ataondoa roho ya chuki ulionayo, ataondoa roho ya umbea ulionayo, ataondoa roho ya kutokusamehe ulionayo, ataondoa hiyo roho ya uchawi ulionayo. Atakusafisha, utakuwa safi, utazaa matunda, utaweza kuwapenda majirani zako, utaweza kuwasaidia watu wengine, utaweza kuwahurumia wengine, kwa sababu wewe ni safi. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi, kwa sababu ya neno nililowaambia, kaeni ndani yangu, kaeni ndani yangu. Ukiona wewe ni mchafu, jitazame vizuri kama uko ndani ya mzabibu, maana haiwezekani uwe ndani ya mzabibu alafu uendelee kuwa mchafu, haiwezekani. Na mkulima anasema kwamba analisafisha tawi ili lipate kuzaa, ili lipate kuzaa. Kama huzai, maana yake wewe ni mchafu. Ndio maana yake. Kiwango cha usafi chenye kupromoti hali ya kuzaa kwako hakipo, hakipo. Kwako hakipo. Ni mpekepeke wewe, ni muongo muongo wewe, ni mchonganishi wewe, ni mchawi mchawi wewe. Mambo yote utamzalia matunda saa ngapi? Saa ngapi? Huna hiyo mbegu, huna hiyo mbegu. Anasema kwamba lile tawi lizaalo Baba analisafisha. Ndio maana muangalie Petro alivyosafishwa na Mungu mwenyewe. Akaondoa kiburi chake, akaondoa majivuno yake, akaondoa kila kitu chake. Petro akawa safi, sivyo kama alivyokuwa, akamzalia Bwana matunda, akaihubiri Injili, akaanza kuambia wengine imetupasa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Ameshaondoa kiburi chake, sasa anawafundisha wengine unyenyekevu. Akazaa matunda. Lakini kwa kiburi ulicho nacho utamzalia Mungu matunda gani? Matunda gani? Kwa uongo ulionao utamzalia Mungu matunda gani? Kwa tabia za zinaa tulizo nazo tutamzalia Mungu matunda gani? Haiwezekani, haiwezekani. Lazima tuwe safi. Maanake unapokuwa safi unajisikia kumhubiria tu mtu Injili, unajisikia tu kumleta mtu kwa Yesu, unajisikia tu kuja kwenye mazoezi kuimba. Ule usafi ule unakusukuma kumzalia Mungu matunda. Huwezi ukakaa nyumbani na unajua ni siku ya mazoezi. Jiangalie vizuri, inawezekana kuna giza lenye uchafu linalokufanya usizae matunda. Mwambie Baba, nisafishe Baba, mimi ni tawi, nisafishe, nisafishe, nizae matunda ya uimbaji wangu, utukuzwe kwenye uimbaji wangu, nizae matunda ya mahubiri yangu ya kutukuze Baba. Oh, nisafishe, nisafishe, ondoa kiburi changu, ondoa majivuno yangu, ondoa kujisikia kwangu, ondoa chuki nilionayo, ondoa. Mwambie Baba, ondoa. Mchungaji wako hawezi kuondoa, waumini wako hawezi kuondoa. Lia na Mungu aliye hai, lia na Mungu aliye hai. Yeye ndiyo mkulima na Yesu Kristo ni mzabibu wa kweli. Jesus. Hali yako ya kuzaa, kama nilivyosema, kuzaa sana, sio kuzaa tu, kuzaa sana inategemea usafi ulionao. Uchafu unaziba, unazuia kizazi, unaziba mirija ya uzazi, huwezi kupokea mbegu. Takaa mgumba, huwezi, kwa sababu ya uchafu ulioziba kwenye fallopian tubes. Lazima daktari aingie akachokonoe hizo tubes ili mbegu iweze kusafiri vizuri. Uchafu una block Mungu asipitishe mbegu yake ndani ya moyo wako ikaleta matunda kulingana na ile mbegu. Toa huo uchafu katika jina la Yesu. Ndio maana akatupa Roho Mtakatifu, akatupa Roho Mtakatifu anayeweza kusema na wewe kabla mchungaji wako hajasema kwamba mwanangu, hiyo jeuri ulionayo mimi sipendezwi nayo. Vunjika mtoto wangu, nyenyekea mtoto wangu, utashangaa. Kwa nini kuzaa matunda ni muhimu? Kwa nini kuzaa matunda ni muhimu? Kwa nini kuzaa matunda ni muhimu? Kwa nini?
Tuzae matunda, kwamba ametuweka tuzae matunda. Mstari wa 15, Yohana hiyo 15, sura ya 15 mstari wa pili. Kitakacho kufanya ubaki katika mzabibu ni swala lako la kuzaa matunda. Kitakacho kufanya ubaki katika uhusiano wako na Yesu Kristo ni swala la kuzaa matunda, kwa sababu wanasema kila tawi lisilozaa analiondoa. Manake hautakuwa na mahusiano naye, hutakuwa na ushirika na Yesu Kristo. Kwa hiyo kuzaa kwako ndiko kudumu kwako kwenye mahusiano yako na Yesu, vinginevyo huna faida. Kuzaa kwako ndiko kunaimarisha uhusiano wako na Yesu. Anasema unapozaa, Baba anakusafisha, unaendelea kuzaa sana. Anakusafisha, unaendelea kuzaa sana, unamletea faida. Kwa hiyo utaendelea kudumu, utaendelea kudumu. Lakini jambo la pili, kwa nini kuzaa matunda ni muhimu? Jambo la pili, matunda yanampa Mungu kutukuzwa. Anasema mstari wa 8, vivyo hutukuzwa Baba yangu kama vile, kwa kuwa vile mzaavyo sana, kwa vile mzaavyo sana. Kutokuzaa kuna mnyima Mungu kutukuzwa. Huzai matunda yale ya kimungu, Mungu hatukuzwi. Watu wanakuangalia wanasema kama ulokole ndio huu, basi hata mimi siwezi kuokoka, kwa sababu huna matunda. Watu wakiangalia mlokole, wewe umejaa chuki iliyogandamana, umejaa kutokusamehe kuliko gandamana, umejaa nongwa. Mlokole, watu hawaoni matunda. Mungu hatukuzwi. Mungu atatukuzwa watu watakapoyaona matendo yako. Anasema watakapoyaona matendo yenu mema, watamtukuza Mungu siku ya kujiliwa. Lakini sisi walokole tumezuia Mungu kutukuzwa kwa sababu hatuna matunda yale ambayo yanaweza kumpendeza. Hatuna hayo matunda. Wenye chuki ndio sisi, waongo ndio sisi, wasengenyaji ndio sisi, ndio hivyo ndugu zangu. Hapana, hiyo sio sawa, sio sawa. Tukae ndani ya mzabibu ili tuweze kuzaa matunda yetu. Watu wakiona wanasema hakika yule msichana ni mcha Mungu, yule mtumishi wa Mungu, yule mchungaji ni mtumishi wa Mungu, yule kijana yule ni wakikuangalia una matunda watu wanayoweza kula wakajivunia. Wakikuangalia ulivyo, unavyoonekana, ulivyovaa, unavyoongea, akili yako ilivyokaa soba, wanasema hakika huyu kijana ni wa tofauti na wengine. Kwa nini? Wameona matunda. Wameona matunda. Jambo la tatu, matunda yanakufanya ustahili kuwa mwanafunzi au mfuasi wa Yesu. Anasema kwa sababu matunda ni matokeo ya mahusiano, yako na Yesu. Kwa hiyo utawaza kama Yesu, utanena kama Yesu, utafikiri kama Yesu, utaenenda kama Yesu, utazaa matunda. Kwa hiyo itakupa qualification, utaqualify kuwa mfuasi wa Yesu, kuwa mwanafunzi wa Yesu. Wewe ni mfuasi gani wa Yesu usioonyesha tabia za Kristo? Anasema yeye anayesema yuko ndani yake imempasa mwenyewe vile kuenenda kama Yesu anavyoenenda. Ni mfuasi gani wa Yesu usio na tabia za Yesu? Ni mfuasi gani? Mfuasi gani wa Yesu usiozaa matunda ya Yesu? Una mbegu ya Yesu alafu uzai matunda ya Yesu? Haiwezekani. Mbegu ndiyo inatoa matunda. Matunda ndiyo inatudhihirishia aina ya mbegu uliyobeba. Tukiangalia tunda ndio tunajua ndani yako kuna mbegu ya aina gani, kwa sababu tunda limebebwa na hiyo mbegu na mbegu imebeba tunda. Tukiangalia tunda tutajua aina ya mbegu, na tukiangalia mbegu tutajua aina ya tunda litakalokuja. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu anawaambia ninyi mnasema ninyi ni uzao wa Ibrahim. Ibrahim hakutenda mambo kama haya. Mbegu ya Ibrahim haiwezi kutoa matunda ya namna hiyo, haiwezekani. Haiwezekani. Ninyi kwa sababu hamnalo neno langu ndani yangu, hamna mbegu Yangu na ndio maana mna chuki, ndio maana mna wivu, ndio maana mna husuda. Laiti mngeipokea mbegu ya Ibrahim ambayo ndiyo mimi Mesaya, mkalipokea neno langu, oh, chuki ingeondoka mioyoni mwenu, msingekuwa mnataka kuua mtu mwingine. Leo inashangaza sana, wachungaji kwa wachungaji wanauana, wachungaji kwa wachungaji wanafanyiana vibaya. Huko ndani ya kanisa mambo hayaeleweki, wazee wa kanisa ni ovyo, wachungaji ovyo, maaskofu ndio balaa. Ni mbegu gani tuliyoibeba? Oh, ni lazima tujitafakari kwa upya, kama tumebeba mbegu ya Kristo, kama kweli tuko kwenye mzabibu au tuko mahali pengine, kama tumebeba mbegu ya Yesu Kristo au tumebeba mbegu ya Ibilisi. Haiwezekani askofu uwe kinara wa kuchochea chuki ndani ya kanisa. Haiwezekani mchungaji ndiyo uwe mwanzilishi wa chuki na magenge ndani ya kanisa. Haiwezekani mzee wa kanisa ndio uwe mtu wa kwanza wa kubeba mambo ya chuki na kugawanya watu. Haiwezekani wewe muumini ndio uwe kinara. Ni mbegu gani uliobeba ndani yako? Hiyo sio mbegu ya Kristo. Yesu anasema tamaa za baba yenu ndio mnazozifanya. Maana yake hiyo sio mbegu ya Mungu, ni mbegu ya Ibilisi, na hatuwezi kukubali. Lazima hiyo mbegu ya Ibilisi itoke nje ya kanisa, itoke, wabaki watoto wa Mungu wenye mbegu ya Mungu. Siku zimekwisha, wana wa Mungu. Lazima tudhihirishe utukufu wa Mungu kwa kuzaa matunda ambayo watu wakiyaona wanamtukuza Mungu aliye hai. Yesu yuko karibu kurudi, Yesu yuko njiani. Oh, tujiandae, tukae kwenye mzabibu ili tuweze kuzaa matunda, na matunda yetu nasema yapate kukaa, sio kuzaa tu matunda, matunda yapate kukaa. Kama kwenye ndoa unaweza ukafa, lakini watoto wako watasema, baba aliniachia haya matunda, mama yangu aliniachia haya matunda. Aliteseka lakini alikuwa na tunda la uvumilivu. Aliteseka lakini mama alitupenda. Aliteseka lakini baba alitupenda. Oh, baba alitufundisha neno la Mungu. Oh, baba alituhimiza kwenda kanisani. Oh, baba alituhimiza tusiende kwenye magrupu ya watu wabaya. Baba ametuachia matunda, amekufa lakini angali akinena. Oh, glory be to God. Glory be to God. Jesus. Kwa nini mpaka leo watu wanamkumbuka Magufuli? Kwa nini mpaka leo watu wanamkumbuka Nyerere? Oh, walikaa kwenye zamu zao wakazaa matunda. Ndio maana unajua pamoja na kwamba wamekufa, lakini watu bado wanakumbuka matunda. Matunda, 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 matunda. Unaweza ukafa, lakini matunda yako yatadumu. Biblia inasema yatakaa, yatakaa. Watu wataendelea kuyala, watu wataendelea kuyakumbuka, watu wataendelea kunufaika nayo. Umekufa, lakini matunda bado yanaendelea. Yesu anasema sio ninyi mlionichagua mimi, lakini mimi ndio niliowachagua, nikawaweka kwenye hizo ndoa, nikawaweka kwenye hizo familia, nikawaweka kwenye hiyo serikali, ili mzae matunda na matunda yenu yapate kudumu. Glory be to God. Hujaona watu waliowekwa kwenye serikali wakazaa matunda ya uovu ya uovu, walipotoka madarakani hakuna mtu anayewakumbuka, kwa sababu walikuwa na mbegu ya uovu, walikuwa na matunda ambayo yenye sumu, ambayo hayakuwanufaisha wananchi. Oh, tutakumbukwa kwa matunda yetu. Wewe uwe ni balozi, wewe uwe ni waziri, wewe uwe ni mchungaji, matunda yetu ndio yatakayotufanya watu watukumbuke. Glory be to God. Tutakufa lakini matunda yatabaki, yataendelea kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wangu utaendelea next week. Mungu atatupeleka tuone sasa ni matunda ya aina gani tunayoweza kuzaa. Glory be to God. Next week nitakuwa namalizia sehemu ya pili. Usikose, mtu wa Mungu. Ungekuwa umeshasimama kwa miguu yako, waimbaji mmeshakuja mahali hapa kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye hai. Ninge